Makanisa yanafungwa, watumishi wanakimbia. Amen. Hawa watumishi wanaokimbia ni wale wanaosema ukweli. Wakishamaliza kwa hawa wanaokimbia, watakuja kwa nyinyi ambao mmenyamaza mkifikiri mko salama. Hamko salama. Nimeshasimama mwenyewe na niko njiani ninakuja. Kwa hiyo wale ambao wanatakiwa wapandishe sanduku la agano, wasipofanya hiyo kazi yao, unajua nini kitatokea? Kwamba mjumbe wa agano hata afanya nini? Hatapanda. Sanduku halitapandishwa. Hey, Mungu atalipandisha mwenyewe. Sanduku litapanda, Mungu atalipandisha nini? Mwenyewe. Atalipandisha sanduku la agano. Kwa hiyo wewe unajiuliza itakuwaje, inawezekanaje? Kwa Mungu yote yanawezekana. Sanduku litapanda lenyewe. Kama wanaopewa zamana na waliopewa zamana hawataki kulipandisha, basi Mungu atalipandisha. Kama wale walioitwa walikataa, na Mungu ameamua kusimama mwenyewe. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niwaambie, niongee na wale wachungaji na watumishi wa Mungu ambao wanaijua Biblia lakini hawataki kusema ukweli. Amen. Tuko wakati wa ziki kuu. Hii ni ziki kuu na unyakuo unakuja. Wale ambao wanasema hakuna ajuae, kaeni kwanza pembeni habari ya Yesu. Tuko kwenye ziki kuu na unyakuo unakuja. Amen. Makanisa yanafungwa, watumishi wanakimbia. Amen. Hawa watumishi wanaokimbia ni wale wanaosema ukweli. Wakishamaliza kwa hawa wanaokimbia, watakuja kwa nyinyi ambao mmenyamaza mkifikiri mko salama. Hamko salama. Yaani shetani yuko na kanisa. Kanisa lililo salama ni makanisa yale ya kifrimasoni peke yake pekee. Yaani wale watumishi ambao ni mafrimasoni wanaozuia meza za vikao vya Freemason, wale ndio makanisa yao yatabaki salama. Lakini wewe unajua kabisa umeitwa na Mungu na unatumikia Mungu. Eh? Usifikiri kwa kuogopa kuongea utakuwa salama. Hiyo sahau. Wakimaliza na hao wanaoongea, wanasema tunawanyamazisha hao wanaoongea, watakuja na kwa nyinyi. Funga makanisa yote. Tunataka dini moja, tunataka hivi, tunataka hivi. Unaanza kutembea kwenye mtembeo wa nini? Wa mpinga Kristo. Amen. Lakini wakati huu wachungaji wanakimbia huku na kule, wakati huu wachungaji wanaomba sana mpaka wanachoka. Lakini wanashangaa waovu bado tu wamekazana kuendesha nyayo zao juu yao. Wanajiuliza imekuwaje? Huyu Mungu yuko vipi? Nimesema hivi toka mwezi wa 7, shetani ameshapewa funguo za mamlaka. Amen. Na funguo hizo aliyetoa si mwingine ni mjumbe wa agano Nabii Musa ndio alipewa hizo funguo. Akaambiwa na Kristo, mkabidhi huyo, mpe huyo. Nikawaambia funguo hizo, Bwana Yesu akaniambia nimpe nani? Nimpe shetani. Na shetani huyu alikuwa si mtu mwingine bali ni mtu ambaye aliandikwa wizara. Aliandikwa wizara. Nikamwambia shetani anatumia watu na shetani ni mtu na anatumia watu. Ameshasikia watumishi wengi wa kushuhudia juu ya mipango ya shetani juu ya taifa. Ulishasikia. Kwa hiyo tuko kwenye ziki kuu. Lakini pamoja na hii ziki kuu, Mungu amemuinua Nabii Musa kama nyoka wa shaba. Nabii Musa ameinuliwa kama nyoka wa shaba ili kila mtazamaye apate kuokolewa. Amen. Mambo mengi yanakwama na mambo mengi yanashindwa kwenda kwa wakati kwa sababu ya ubishi wenu na kutokusikia kwenu na ubinafsi wenu. Amen. Kwa sababu ikiwa watu wangeenda kwa mjumbe wa agano, basi Mungu angeweza ile jambo ambalo angetaka kulifanya mwakani au mwaka kesho kutwa, basi angelifanya leo. Lakini kwa sababu watu hawasikii, Mungu anaendelea kuwapa rehema, labda watatubu, wataenda kwa mjumbe. Hawasikii. Basi muda ukiisha, Mungu atazungumza na mjumbe kufanya kile ambacho Mungu anataka kufanya nini? Anataka kukifanya kupitia mjumbe wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimezungumza. Nimesema hivi, sanduku la agano limeshafika. Kwa hiyo wanahitajika watu wa kubeba sanduku la agano kulipandisha juu. Wana wa mbali walibebe sanduku la agano walipandishe juu. Sawa. Mimi naongea kama shahidi na naweka ushahidi wa baadaye. Sawa. Lakini hata msipolinyanyua sanduku la agano, msipolibeba, Mungu mwenyewe atalibeba na ataliketisha. Amen. Hapo ndio mwenye masikio atafanya nini? Masikio ataomba kuwa na macho yaone anachokisikia. Amen. Bwana asifiwe. Kama wale niliowaita Hawakunisikia, wakaenda katika njia zao, mwisho wa siku wakateleza, wakaanguka. Sawa. Mungu akaniambia simama mwenyewe na uende. Niko njiani, nimeshasimama mwenyewe na niko njiani ninakuja. Kwa hiyo wale ambao wanatakiwa wapandishe sanduku la agano, wasipofanya hiyo kazi yao, unajua nini kitatokea? Kwamba mjumbe wa agano hata afanya nini? Hatapanda. Sanduku halitapandishwa. Mungu atalipandisha mwenyewe. Sanduku litapanda, Mungu atalipandisha nini? Mwenyewe. Atalipandisha sanduku la agano. Kwa hiyo wewe unajiuliza itakuwaje, inawezekanaje? Kwa Mungu yote yanawezekana. Sanduku litapanda lenyewe. Kama wanaopewa zamana, waliopewa zamana hawataki kulipandisha, basi Mungu atalipandisha. Kama wale walioitwa walikataa, na Mungu ameamua kusimama mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo tuko kwenye ziki kuu, na haya ninayosema yana muda na wakati wake. Amen. Kwa usifikiri mimi naongea na bahatisha au naongea sijui ninachokiongea kwamba wewe una degree una diploma ndio unajua sana, kwamba huyu jamaa anakosea hapa anakosea. Ninajua ninachokiongea na utakuja kukiona baadaye. Amen. Huu ni kama ushahidi ya maneno ambayo tunayazungumza leo. Amen. Usije ukafikiri labda vitu vimetokea ghafla. Tunaona kuna tunaowajulisha leo, tunaowafungua macho leo ili wajue Mungu kweli ni Mungu, hatua aliyoanza nayo mpaka alipofikia. Watu wajue kweli huyu ni Mungu. Ndio maana tunawashuhudia hivi, lakini tunajua siku, saa na tarehe na wakati. Kwa hiyo wewe usije ukaja hapa kuniambia kwamba unabii unachelewa, unabii umechelewa. Kuna muda, siku na saa na wakati wake. Kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo umeambiwa hivi, mpaka idadi ya wakosao hawa waovu itakapotimia, yani mpaka vifo vya hawa waovu itakapotimia, ndipo nabii atakaposimama. Kwa sababu saizi waovu si ni wengi, wanajifanya wana nguvu ya kupambana na nabii. Subiri sasa waanze kufa mmoja mmoja. Amen. Waanze kufa mmoja mmoja. Watakapoisha wote, hakuna muovu wa kumsapoti muovu mwenzie, utamuona mjumbe wa agano. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu watu hawasikii, wanasababisha kila siku niendelee kusema na niendelee kufunua mambo mengine ambayo hayafai hata kufunuliwa, kwa sababu ya kutokusikia kwao. Na kwa sababu hiyo adui anaendelea kupata nafasi kila siku. Mmepewa Nabii Musa kama nyoka wa shaba, amtazamaye ataokolewa. Nendeni kwa nabii, msikilize maagizo ya Mungu, fanyeni kile Mungu anachokitaka. Hamtaki, mmejaa ubinafsi. Ndio maana mnakaa mnakimbia kimbia, mnamfedhesha Mungu. Mmemwona kwamba Mungu hana nguvu, shetani ndio ana nguvu. Wakati kanisa linapita katika ziki kuu, umesoma Biblia, Musa na Elia watakuwepo kama mahali palipoandaliwa, nyikani palipoandaliwa, watu wanapotakiwa kukimbilia. Ndio maana mkatakiwa mjenge hekalu. Sasa mjajenga hekalu. Haya, mkija kwangu mimi nawaweka wapi? Sina pa kuwaweka. Tunakaa wapi? Tunalala wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutabanana hivyo hivyo. Amen. Mungu atatusaidia. Amen. Kwa hiyo wewe unatakiwa usikie. Jinsi mnavyokuwa hamtaki kusikia, maana yake kuna watumishi ambao Mungu amewaita kwa sehemu yao kwa wakati kama huu. Lakini wakati kama huu wao wanakimbia. Wewe ni tajiri, lakini Mungu akupa utajiri wako utumie tu kwa kustarehe na mambo yako mengine. Alikupa kwa wakati kama huu. Yaani kuna mtu Mungu anamwandaa atakuja baadaye na wewe ndio utafanyika kama daraja. Amen. Ndio Mungu anachokifanya. Lakini ukifika ule wakati wa wewe kufanyika kama daraja, unakimbia. Kwa ukikimbia, Mungu anainua mtu mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati kwa hayo yanayoendelea, mnavyokuwa mnajichengesha chengesha, na Biblia imewaambia wakati wa ziki kuu Musa na Elia watakuwepo, watu watawafata, wamepewa mamlaka ya kufunga, amri la kufunga. Yote hayo mmeambiwa na mnayajua, na Nabii Musa yupo leo na mmeona kabisa, amewaonyesha. Amewaonyesha kabisa, lakini hamtaki kufanya nini? Hamtaki. Unaona bora mkimbie nchi kuliko kwenda kumtambulisha Nabii Musa, kuliko kwenda kwa Nabii Musa kwamba waumini wangu itakuwaje? Waumini wangu watafanyaje? Unaona ufe Kijerumani na tai shingoni.
Matokeo yake sasa Mungu anawaongezea nafasi, anawapa muda na anawapa muda. Sawa. Kwa hiyo yale mambo ambayo yanatakiwa yafanyike kwa haraka kwa sasa yanakuwa yanachelewa kwa sababu yenu. Waovu wanaendelea kupata nafasi kujiona ni mabingwa kwa sababu yenu ya kutokusikia wala kutokuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, amen, upanga unaokuja, hebu niache hilo kwanza, niache hilo. Nizungumze tu kwamba kwa sababu wana wa giza wanaiona nuru na wanapigania hiyo nuru ili kuiondoa. Lakini nyinyi wana wa Mungu hamuoni kabisa hiyo nuru, mnakimbia huku na kule. Sawa. Kwa sababu hiyo, angalia Mungu atakachoenda kukifanya. Nyinyi wa Kristo na makanisa yenu, mjumbe wa agano yupo wala hamtaki kumsikia. Mnaona bora mkimbie. Sawa. Na sio kumwendea. Yeye ndo ameandaliwa mahali pa nyikani, nyoka wa shaba, hamtaki kusikia. Sasa basi, kitakachotokea msishangae. Vifo vipo vinakuja, mauti ipo inakuja kwa watumishi na kwa hawa wafanyao uovu, inakuja kote kote, lakini mwisho wa mwisho, sawa. Biblia inasema hivi, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake wapatanisha naye. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Amen. Unanielewa vizuri? Kama wewe mwana wa Mungu nuru hauioni, unataka mpaka nuru ije kama jua ishuke kwenye bati lako ndio ujue hii ni nuru. Lakini hujui kama ni nuru ni mtu ambaye Mungu anapitisha nuru yake ndani yake. Nuru ni maneno ya Mungu ambayo unayapata kutoka kwa mtu. Tunda la uzima ni neno la Mungu ambalo unalipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Wewe unataka tunda la uzima lishuke kutoka juu mbinguni. Sasa kwa sababu hiyo, njia za Mungu, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake wapatanisha naye. Kwa sababu waovu ndio wanaiona nguvu ya Mungu wanaotaka kuizuia. Ndio wanajua thamani yake na ukubwa wake. Sawa. Kwa hiyo Mungu atafanya jambo katika njia hizo hizo, katika hao hao, katika wakosao na watakaokufa. Kuna ambao Mungu atawaacha ili waje kuishuhudia hiyo nuru. Amen. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema. Ila tambua tuko kwenye ziki kuu na unyakuo unakaribia. Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kile ambacho tunakwambia kwa ajili ya huduma hii ya Mungu, kwa ajili ya hekalu, kwa ajili ya mchango wako na sadaka yako. Amen. Usisahau hilo. Japo mara nyingi tunasahau kuwekea namba hapo. Namba ni hizo hizo ambazo unapaswa uzitumie, japo hazipatikani. Yaani hizo namba sio kwa ajili ya kupiga, kwa ajili ya kutuma sadaka yako na mchango wako. Ukituma tujulishe ili tuweze kufanya nini? Kujua kwamba nani ametuma kiasi gani. Sawa. Kwa hiyo hizo namba zipo, ndio zinazotumika hizo. Wewe ukisema mbona haipatikani, si wewe tuma na utume message WhatsApp. Kama huwezi kutuma wewe message WhatsApp, tuma message kawaida, tutaipata. Amen.